إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumshukuru juu ya neema ambayo ametupa, neema ya ndoa katika Uislamu. Hii ni neema ambayo kila Muislamu anapaswa kumshukuru Allah juu ya neema hii. Na kuishukuria neema ya ndoa maana yake ni kwamba kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika ndoa hiyo. Na darsa hii ya leo itazungumzia namna mwanamke katika ndoa yake baina yake na mumewe anavyochuma kheri nyingi kwa sababu tu ya kuishi na mume katika namna njema. Zimekuja hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha fadhila na kheri anayoipata mwanamke kwa sababu ya kuwa mwema juu ya mumewe. Tukianzia na hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha, anaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil janna, mwanamke yeyote atakayefariki na hali ya kuwa mumewe yuradhi naye, mwanamke huyo ataingia peponi. Hii ni hadith, ingawaje hadithi hii ni munkar, lakini Al-Hakim An-Naisaburi anasema sahihu al-isnad. Lakini tukija katika hadithi mbalimbali zilizo katika sahihu targhibi wa tarhib ambazo zimethibiti, tutagundua kwamba mwanamke katajiwa fadhila nyingi endapo atakuwa mwema juu ya mumewe, lakini pia katajiwa vitisho kama atakuwa mbaya juu ya mumewe. Katika hadithi hizo zilizothibiti ambazo zimo katika sahihu targhib wa tarhib tutazitaja, lakini tutaanzia na hadithi ya Abi Huraira. Abi Huraira anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sallat almar'atu khamsaha wa hassanat farjaha wa ata'at ba'laha dakhalat min ayi abwabil jannati sha'at, rawahu Ibn Hibban fi sahihi. Atakaposali mwanamke sala zake tano na akauhifadhi utupu wake, kauhifadhi utupu kwa maana ya kwamba hakuwa anafanya zina wala hamwendei kinyume mumewe katika kufanya machafu, bali ni mwanamke kahifadhi utupu wake isipokuwa katika ile halali yake baina yake na mumewe. Wa ata'at ba'laha, kisha mwanamke huyu akamtii mumewe. Atakapoyafanya haya mwanamke, dakhalat min ayi abwabil jannati sha'at, ataingia kupitia mlango wowote kati ya milango ya pepo anaoutaka mwenyewe. Kwa hiyo atakhiarishwa mwanamke huyu auchague mlango wa pepo anaoutaka yeye, na hiyo yote ni kwa sababu ya kutukuzwa kwa vile tu katenda majukumu ya Mola wake na majukumu ya mumewe. Pia ikaja hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo ni hadith inayosimuliwa na Husain ibn Mihsan. Anaeleza kwamba shangazi yake yeye Husain alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabla hatukuendelea na hadithi, Husain ni mmoja kati ya masahaba, lakini Husain inatamkwa kwa sad, baada ya ha kuna sad, tofauti na Husain kwa sin ambaye ni ndugu na Hasan. Hasan na Husain wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika hadithi yetu hii hatumzungumzi Husain ambaye yeye anatamkwa kwa kuweka sin baada ya ha, bali tunayemzungumza hapa ni Husain kwa sad. Huyu ndiye ambaye anayesema kwamba shangazi yake alimwendea Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akamwambia yule shangazi mtu, Akamwambia, adhatu zawjin anti, wewe ni mwanamke mwenye mume? Akasema naam, ndiyo naye mume. Mtume akasema fa aina anti minhu, wewe uko wapi kwa huyu mumeo? Akimaanisha una position gani, umekaa nafasi ya utiifu au kinyume na hivyo? Akasema ma aluhu illa ma ajastu anhu, simfanyii upungufu wowote mume wangu ila kile ambacho sikiwezi. Akasema fa kaifa anti minhu fa innahu jannatuki wa naruki, basi wewe ukoje kwa huyo mumeo? Akamrejeshia tena sual Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hali yako na huyu mumeo ikoje? Kwani huyu mume huyu ndiyo pepo yako na moto wako. Pepo utaitengeneza kupitia mumeo na moto utajipalilia mwenyewe kupitia huyu mumeo kulingana na unavyoishi. Hii ni hadithun sahih, imepokea Ahmad na pia Al-Hakim akasema sahihul isnad. Ukiangalia hadithi kama hii ndio unaona shumuliyatul Islam, ule Uislamu na upana wake, kwamba kumbe Uislamu haukukomea tu katika jambo la sala na siyam na zaka na mfano wake katika mambo ya kiibada, bali umekwenda mpaka katika nyanja za ndoa, ili ndoa ziwe na furaha na amani na ziwe na kheri duniani na akhera. Imekuja hadithi nyingine pia aliyoipokea Al-Bazzar, nayo ni hadithu sahihun lighairihi. Hadithi hii inasimuliwa na Abi Huraira, anasema Abu Huraira, jaat imra'atun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja akasema, ana fulanatu bintu fulan, mimi ni fulana tu bintu fulan. Akajitambulisha kwa jina lake mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akasema, qad araftuki fama hajatuki, nishakutambua wewe ni nani, sema haja yako ni ipi? Hapa tunapata mafunzo wanaume kwamba mlango wa maongezi baina jinsia ya kiume na ya kike unatakiwa wa dharura tu, na asinogewe mmoja kati ya jinsia mbili na mazungumzo. Isiwe hamu ya mwanamke ni kuendeleza mazungumzo na mwanamume, na pia kinyume chake, na kwamba hata akiwa ni sheikh mina shuyukh, alim min alulama, kaja kuulizwa juu ya jambo fulani, asiufungue mlango wa ziada wa mazungumzo. Mtume alimwambia mwanamke, nishakujua, maanake tusiendelee tena huko, mimi nishakujua, haja yako ni ipi? Akasema, hajati ila ibni ammi fulan alabid, haja yangu mimi ni kuhusiana na mtoto wa ammi yangu fulani ambaye ni mwingi wa ibada, kazani yangu huyu. Mtume akasema qad araftuhu, na huyo nishamjua. Qalat, mwanamke akasema yakhtubuni, huyu basi ananiposa. Fa akhbirni ma haqu zawji ala zawja, basi nieleze ya Rasulullah, ni ipi haki anayostahiki kuipata mume kutoka kwa mkewe. Fa in kana shay'an utiquhu tazawwajtuhu, ikiwa ni kitu ninachokiweza nitaolewa naye. Mtume akasema alayhi salatu wassalam, min haqqihi an law sa'ala man kharahu daman, min haqqihi an law sala man kharuhu daman wa qayhan falahasathu bilisaniha ma addat haqqah, ni katika haki ya mume juu ya mke kwamba lau kama pua yake itatoa damu, yani tundu za pua zikatoa damu na usaha, halafu mwanamke huyu akaramba damu ile na usaha ule kwa ulimi wake, bado hajatekeleza haki ya mume. Haya yalikuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamekuja kama ni katika njia ya kuonyesha tu kwamba haki ya mume ni kubwa sana. Kisha akasema, lau kana yanbaghi libasharin an yasjuda libashar la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha idha dakhala alaiha lima faddalahu Allahu alaiha, na lau mimi ningelimwamrisha au lau ingefaa binadamu kumsujudia binadamu mwingine, mimi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe anapoingia ndani, yaani anapotoka nje akaingia ndani, mke amsujudie, kwa sababu tu ya ule ubora ambao Allah amempa nao mume juu ya mke, kampa nafasi hiyo. Lau ingekuwa inafaa ningeamuru hilo, lakini halifai. Mwanamke akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi la atazawwaju ma baqiyat ad-dunya, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, mimi sitoolewa kwa muda wa kubakia dunia. Yaani anakusudia mpaka dunia hii itakwisha, sitoolewa. Imekuja hadithi nyingine kama hiyo ya Abu Sa'id al-Khudri, anasema kwamba mtu mmoja alikuja na binti yake mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema yule mtu, inna ibnati hadhihi abat an tatazawaj, ya Rasulullah, huyu binti yangu niliyekuja naye hapa nimekuja kukushtakia kwamba amekataa kuolewa. Mtume akasema, atii abaki, wewe binti mtii babako uolewe. Binti akasema, walladhi ba'athaka bilhaqqi la atazawaju hatta tukhbirani ma haqqu zawji ala zawjatihi, na hapa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, mimi sitoolewa mpaka unieleze ni haki ipi ya mume anayostahiki kuipata kutoka kwa mkewe. Mtume akasema, haqu zawji ala zawjatihi law kanat bihi qarha falahasatha au intathara mankharuhu sadidan au daman thumma ibtala'athuma addat haqqah. Haki ya mume juu ya mke ni kwamba lau ingekuwa na majeraha kisha mke akayaramba au tundu za pua za mume zikatoa usaha ama damu kisha mwanamke akameza vitu kama hivyo, bado hajatekeleza haki ya mume. Mwanamke huyu, binti huyu akasema, walladhi ba'athaka bilhaqqi la atazawwaju, na hapa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, mimi sitoolewa abadan. Mtume akasema, la tankihuhunna illa biidhni, musiwaoe hawa ila kwa ruhusa zao. Nyinyi wanaume msiwaoe ila kwa ruhusa zao, na nyinyi mawalii pia la tunkihuhunna illa biidhnihin, maana yake kwamba na nyinyi msiwaozeshe ila kwa ruhusa zao hawa wanawake. Hadithi ya Al-Bazzar imekuja biisnadin jayyid, na hii haina maana kwamba mwanamke asiolewe, bali ina maana ya kwamba ajitahidi kutenda haki za mume. Kuolewa bado kutakuwa ni bora zaidi na kukaa mbali na fitna, hususan zama zetu za leo. Kama ambavyo waume nao wanashauriwa na wananasihiwa wawe na msamaha, ili wasije wakawatia wake zao katika mashakili, ingawaje na waume nao wana mapungufu yao, na ndio maana dini imewataka nao wawe wema kwa wake zao, vinginevyo nao watatiwa hatiani na watashikwa na Muumba Subhanahu wa Ta'ala akhira. Kwa hiyo pande zote mbili, kila upande ujitahidi kutekeleza haki za upande mwingine na uvumilie na kusamehe haki zake, na huo ndio Uislamu. Na si tu baina mume na mke, baina majirani, baina marafiki, baina mwajiri na mwajiriwa, kila mmoja ajitahidi ile haki ya mwenziwe aitekeleze, na yake yeye ikinyimwa asamehe, na katika hilo Allah atamnyanyua. Lakini kwa sababu darasa yetu ya leo tulikuwa tunamzungumzia mume haki zake juu ya mkewe, ndio maana tukazitaja ahadithi hizi za Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuja nyingine ambayo ni sahihun li ghairi, Ibn Hibban amesahihisha na An-Nasai ameipokea kwa isnadun jayyid. Na hadithi hii ni hadithi inayosimuliwa na Anas ibn Malik. Anas anasema palikuwa na watu wa familia fulani katika al-Ansar, masahaba wa Madina, walikuwa na ngamia wao ambaye wanamtumilia kwa ajili ya kutoa maji kisimani na kumwagilia shambani. Wa innahu istas'aba alayhim famana'ahum dhahrah, lakini amekuwa mkaidi, huwezi kumkurubia, ngamia ni mkali mno, na ngamia huyu aliwazuia wale watu mgongo wake. Ina maana ya kwamba alikuwa mkali, hakubali mgongo wake utumike katika kazi zozote. Wa innal ansara ja'u ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika maansar walikuja kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Faqalu, akasema, innahu kana lana jamalun nasni alayhi, ya Rasulullah, sisi tulikuwa na ngamia ambaye tunamtumilia kutoa maji kisimani. Kwa hiyo maji yale ya kutoa kisimani kwa shida kubwa ambayo wanaipata wao kwa kuyatoa na muda mrefu, bila shaka ilikuwa maji yale yanatolewa na ngamia huyu, lakini ngamia hakurubiki. Sasa anapiga, amekuwa mkaidi. Wakasema wa innahu istasaba alaina wa mana'ana dhahra, imekuwa ngamia huyu anatufanyia ugumu na ametuzuilia mgongo wake. Waqad atisha zar'u wan-nakhl, na hii mimea na hii mitende ishakuwa ina kiu ya Rasulullah. Mtume akamwambia masahaba wake baada ya kuletewa ripoti hiyo, qumu, simameni. Faqamu fadakhala alhait, wakasimama pamoja naye. Mtume akaingia ndani ya bustani. Waljamalu fi nahiyati, na ngamia yuko pembezoni mwa bustani lile, na alikuwa mabustani anazungushiwa ukuta, na ndio asili ya bustani kuitwa alhait, Kwa sababu alhait ina maana ya kwamba kuna kitu kilichozunguka bustani lile. Kwa hiyo wamo ndani ya bustani na Mtume alayhi salatu wassalam akatembea kumfuata ngamia yule. Maansari wakasema, ya Rasulullah, qad sara mithla alkalib nakhafu alayka sawlatah. Ya Rasulullah, huyu amekuwa na kama kichaa, tunahofia hujuma zake juu yako, asije akakuhujumu. Mtume akasema, laisa alayya minhu bas, hakuna tatizo lolote litakalonifika. Ngamia alipomwona Mtume anakuja upande wake, akasujudu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akachukua utosi wa ngamia yule, hali ya kuwa mnyonge sana, mdhalilifu, hana ukaidi tena wala hapigi, mnyonge hakuna kama yeye. Hajawahi kuwa na unyonge na upole na unyenyekevu kiasi hicho. Na haya ni katika muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuingiza katika kazi ngamia yule aendelee na kazi. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, hadha bahimatun la yaqilu yasjudu lak wa nahnu naqil fa nahnu ahaqu an nasjuda lak. Ya Rasulullah, huyu ni mnyama hana akili na anakusujudia wewe, sisi tuna akili, tunapaswa zaidi kukusujudia, tuna haki ya kukusujudia. Akasema, la yasluhu libasharin an yasjuda libashar walau saluha libasharin an yasjuda libashar la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha li'idhami haqqihi 'alayha. Haifai kwa binadamu kumsujudia binadamu mwingine, na lau lingefaa hilo basi mimi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe kwa sababu ya haki kubwa alionayo mume juu ya mke. Lau kana min qadamihi ila mafriqi ra'sihi qarhatun tanbajis bilqayhi was-sadid thumma istaqbalathu falahasathu ma addat haqqah, rawahu Ahmad. Mtume akamalizia kusema lau ingekuwa huyu mume huyu kutokea unyayoni mpaka utosini ana majeraha tena yanatoa usaha na vitu kama vile ambavyo si visafi, vitu vinavyotoka kwenye majeraha, kisha mke akamwelekea mumewe akaramba yale, bado hajatekeleza haki yake. Angalia namna gani Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa anaonyesha umuhimu wa mwanamke kumtendea wema mume. Lakini pia imekuja katika hadithi ya Ibn Abi Aufa, hadithi ambayo Ibn Hibban ameisahihisha na amepokea Ibn Majah pia, kwamba Muadh ibn Jabal alipokuja kutoka Sham, na Sham ni nchi nne takriban kwa leo, ni Jordan na Palestine na Lubnan na Syria, ni ardhi zilizobarikiwa hizo. Muadh alikuwa anatoka Sham, alipokuja kwa Mtume Madina akamsujudia. Mtume akamwambia, ma hadha, ni kitu gani hichi? Akasema, ya Rasulullah, qadimtu shama faraaituhum yasjuduna libatariqatihim wa asaqifatihim, mimi nimetokea Sham nimewaona wale wanasujudia maaskofu wao na mapadri wao. Palikuwa na ahlul kitab kule Sham, anasara. Anasema wale manasara wale wanasujudia maaskofu wao na mapadri. Fa aradtu an af'ala dhalika bik, mimi nikataka nikufanyie wewe jambo hilo, akimaanisha kwamba wale viongozi wa dini kule hawakupatia na sio dini sahihi, lakini waongozwa wanawatii viongozi wao mpaka kufikia katika level hii. Sasa sisi tulio dini sahihi mbele ya mtu mtukufu mbora kama wewe ambaye unastahiki zaidi kuwa na cheo kikubwa kuliko wale, kwa nini sikufanyia hivi? Mtume akamwambia, fala tafalu, sifanye hivyo Muadh, kwani mimi ningekiamrisha chochote kisujudie chochote kile, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Kisha akamalizia kusema katika hadithi hii, walladhi nafsi biyadihi la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddi haqqa zawjiha. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mkononi mwake, mwanamke hatotekeleza haki za Mola wake na muumba wake mpaka atekeleze haki za mumewe. Kwa mwanamke anapojiona labda kwa kumwasi mume anafidia fidia makosa yale kwa kumtii Mola wake, pengine anafunga Jumatatu na Alhamis, anasimama usiku, akaona midamu nayo haya mengine mema, sina haja ya huyu bwana kumridhisha, nitamfanyia vituko huyu na vitimbi. Kama anasema ndo namtendea ubaya, basi nayo mema yangu mengine baina yangu na Mola wangu mie. Anapokuwa na dhana hiyo mwanamke huwa anajidanganya sana.
Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema mwanamke hatekelezi haki ya Mola wake mpaka atekeleze haki ya mumewe. Bali imekuja hadithi nyingine ya Al-Hakim, hadithi ambayo ni al-marfu'. Muadh anasema lau amartu ahadan, Muadh anaeleza kwamba Mtume amesema lau amartu ahadan an yasjuda li ahad la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min 'idhami haqqihi 'alayha wala tajidu imra'atun halawata al-iman hatta tuaddi haqqa zawjiha walau sa'alaha nafsaha wa hiya 'ala dhahri qatab. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kusema kwamba ningemwamrisha yoyote kumsujudia mwingine, ningemwamrisha mke amsujudie mumewe kwa sababu ya uzito wa haki yake, lakini alimalizia kusema katika hadithi hii iliyoitaja hivi sasa, wala mwanamke hatouonja na kuupata utamu wa iman mpaka atekeleze haki ya mume, na lau kama mume atamtaka mkewe juu ya nafsi yake mke, yani astarehe naye, basi mwanamke atatakiwa amtii mumewe hata kama yuko juu ya soji la mnyama. Ina maana ya kwamba kuna uzito wa kuteremka kutoka juu ya ngamia, lakini afanye kitendo hicho kwa kumridhisha mumewe ili awe ametekeleza haki ya mume. Hayo ndiyo mafunzo aliyoyatoa alayhi salatu wassalam. Lakini kuna hadithi nyingine ambayo inawapa mhamasisho sana akina mama wawe wema kwa waume zao. Mtume anasema ala ukhbirukum birijalikum fil janna, nisikwambieni ni nani katika wanaume wenu wataingia peponi enyi wanaume? Tukamwambia bala ya Rasulullah, tujulishe. Mtume akasema annabiyu fil janna, nabii anaenda peponi, wasiddiqu fil janna, na pia as-siddiq anaenda peponi, warajulu yazuru akhahu fi nahiyati al-misri la yazuruhu illa lillahi fil janna, na mwanamume ambaye anamtembelea ndugu yake Muislamu kando kando mwa mji huko mbali kabisa, amemfuata anamtembelea kwa ajili ya Allah tu, huyo naye anaenda peponi. Ni amali kubwa hiyo kumtembelea Muislamu mwenzio kwa ajili ya Allah. Kisha akasema ala ukhbirukum binisaikum fil janna, nisikuelezeni akina nani kati ya wanawake wenu wanaenda peponi? Kulna bala ya Rasulullah, tukasema tueleze ya Rasulullah. Akasema kullu wadudin waludin idha ghadibat au usia ilaiha au ghadiba zawjuha qalat hadhihi yadi fi yadika la aktahilu bighamdin hatta tarda. Rawahu Tabarani. Mtume anasema mwanamke wa janna ni kila wadud, mwenye mapenzi makubwa na mumewe, walud tena mzazi sana, yuko tayari kumzalia mumewe, kwa sababu uzazi wao ni kwa lengo la kukithirisha watakao mwabudu Allah, waja wema wa kheri, ulama na wacha Mungu. Na kwa sababu uzaa ni muhanga na kuibeba mimba ni muhanga, ndani yake kuna ujira na ni mlango wa pepo huo. Tena Mtume akasema wadud, ana mapenzi makubwa na mumewe, na sio kama wasemavyo baadhi ya wanawake kwamba mume ni rafiki tu, mume ni rafiki tu, usimtie moyoni, kwa sababu wakati wote anaweza akakubwaga akakuacha mkono. Kwa hiyo wewe tokea mwanzo kama mkao wa kula tu, kama kwamba wakati wote unaweza kuiacha nyumba. Hayo sio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama mwanamume atakuwa aina hiyo, Allah hatomwacha mkono mwanamke. Wa in yatafarraqa yughni lahu kullan min sa'atihi, kama watatengana mume na mke, Allah atamtosheleza kila mmoja kati ya wawili kwa uwasaa wake. Na mara nyingi yule ambaye kafanya dhulma kwenye ndoa huwa anapata bakora yule, akatamani wakati urejee nyuma, asingekuwa amefanya dhulma ile na kuipoteza nafasi ile. Lakini wewe kama ni mwanamke, fanya jukumu lako la kidini, chukua hizi sababu za janna. Wewe unazifanya hizi kwanza kwa kutaka radhi za Allah na pepo, si kwa ajili ya mume. Ndio mlango wa janna huo, na kama utauingia mlango huo utapata janna dunia na akhera. Akikuacha mkono mume, Allah atakuwa na wewe na atakufungulia mlango wa wasaa na kheri. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Na Allah yuko na madhulum, sio dhalim. Yuko na mdhulumiwa, sio dhalim, hayuko na dhalim. Kullu wadudin walud, na riwaya nyingine kullu wadudin waludin aud, ni kila mwanamke wadud mwenye mapenzi makubwa, walud mzazi sana, aud anarejea sana kumtaka radhi mumewe, anarejea haraka. Mwanamke ambaye idha ghadibat, anapokasirika yeye, au usia ilaiha, au anapotendewa ubaya, au ghadiba zawjuha, au mume akamkasirikia, qalat, anasema hadhihi yadi fi yadika, huu hapa mkono wangu nautia ndani ya mkono wako, la aktahilu bighamdin hatta tarda, sitaonja ulepe leo mpaka uridhie mume. Ina maana kwamba yeye ndo anafungua mlango wa suluhu, na kwa hilo anapanda chati mbele ya Allah, anapanda daraja.
Atamzidi hata huyo mume mwenye ari ambaye neno samahani liko mbali na yeye, au si yeye mfunguzi wa mlango wa suluhu na mapatano ya kindoa. Yule ambaye atafungua mlango kwa unyenyekevu, huyu ndo ambaye anapanda daraja na anamnyanyua na anampa izza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwanamke kama huyu ndoa yake inatarajiwa itakuwa na kheri na mbele huko atapata kheri. Na Mtume anasema huyo ndo mwanamke wa janna. Kwenye wanaume kule kataja Nabii, Siddiq na yule ambaye kamtembelea mwenziwe mbali kwa ajili ya Allah, hawa wanaenda janna. Lakini kwa upande wa wanawake kataja sifa zote ambazo za kindoa: mapenzi, kurejea haraka na mara nyingi katika kusawazisha mgogoro na kumtaka radhi mume, na mzazi sana, mwanamke mzazi sana. Na mwanamume anajua baada ya muda kwamba kwa hakika pale kosa lilikuwa ni langu, lakini unyenyekevu wa mke tu ndio umepelekea aombe radhi, na hilo litamfungulia mlango na yeye wa unyenyekevu aone kwa nini mke wangu anshinde katika hili, kwa na mimi siache ari. Kikawaida jinsia ya kiume na ari, na wakati mwingine ari inamchukua mwanamume mpaka kosa lake anambandika mke. Nasalullah salamata wal afia. Lakini Allahu azza wa jalla anaona yote na atamnyanyua yule ambaye kakaa katika ule upande mzuri na ile position salama ya kumtii Mola subhanahu wa ta'ala na kuyafata maagizo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuja katika hadithi ya Bukhari na Muslim, Mtume anasema la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha hadirun illa biidhnih, haihalaliki kwa mwanamke kufunga na hali ya kuwa mumewe yupo ila kwa ruhusa ya mume. Wala ta'dhanu fi baitihi illa biidhnih, wala asiruhusu mwanamke kuingia ndani ya nyumba mumewe yoyote yule ila kwa idhini ya mume. Itakapokuwa hapo kabla kishampa ruhusa fulani na fulani na fulani waingie, bila shaka na hao fulani na fulani wasiwe ni wanaume mbali kuingia wakati mume mtu hayupo. Hilo hata mume akiliruhusu mbele ya Allah halijaruhusika. Anaruhusa mwanamke kumtia shemeji yake ndani ya nyumba, yani kaka wa mume au ndugu wa mume, ilhali ya kuwa yuko peke yake mwanamke ndani ya nyumba. Ni kosa kubwa. Afaye kuingia mle ima ni maharamu wake, ikiwa karuhusiwa na mumewe, maharamu wa mke, wanaume katika maharim zake, labda ami yake, kaka yake, mwanawe, au wanawake ambao wameruhusiwa na mume. Ama ajanib, wanaume mbali, hilo haliruhusiki hata mume akiruhusu, ikiwa mume hayupo na mwanamke yuko peke yake. Allah kaamua kuidondosha haki yake ya kuabudiwa kwa ibada ya siamu kwa ajili ya kuipa kipaumbele haki ya mume, kwa sababu mume anaweza akamhitaji mkewe mchana ule, na ikawa tayari mke yumo ndani ya siamu, haja ya mume ikawa haitimiziki. Muumba wetu Jalla Jalaluhu, kwa kupenda ndoa ziendelee, kaiweka chini haki yake ya kuabudiwa, akamwambia mwanamke, tekeleza haki ya mume, kwa sababu hili ni wajibu la haki ya mume, na funga za sunna ni sunna tu. Na ndio maana Aisha alikuwa anachelewesha kulipa deni la Ramadhan mpaka unapoingia mwezi wa Shaaban, kwa vile mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa mwisho wa kulipa siyam za Ramadhani iliyopita. Ndio Aisha alikuwa akibakisha zile siku ambazo anazodaiwa na zikawa ndo hazimtoshi ila hizo tu, basi anafunga. Miezi yote hii hakuwa akifunga mwenyewe, anasema kwa nafasi ya Mume sallallahu alayhi wasallam, kwa kumpa nafasi mumewe. Hawa ni wanawake walijua thamani ya waume, na kwa hilo wakenda wakapata kheri kubwa akhira. Na katika hadithi ya Abdullah ibn Amr, hadithi ya An-Nasai, nayo ni hadithi sahih, Mtume anasema almar'atu la tuaddi haqqa Allahi 'alayha hatta tuaddi haqqa zawjiha kullah, mwanamke hatotekeleza haki ya Allah iliyo juu yake mpaka mwanamke huyo atekeleze haki za mumewe zote. Kullahu maanake haki zote, ina maana kwamba ajitahidi. Walau saalaha wa hiya ala dhahri qatabin lam tamna'hu nafsaha, hata kama mume atamtaka mke akiwa yuko juu ya mgongo wa soji, hapaswi mwanamke kumnyima mumewe ile haki yake. Na katika hadithi nyingine sahih, hadithi ya An-Nasai, Mtume anasema la yanzuru Allahu tabaraka wa taala ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu, Allah hamwangalii mwanamke ambaye hamshukuru mumewe hali ya kuwa hajitoshelezi naye, yani anamhitaji mume katika kula, kusimamiwa mambo yake na mengineyo, halafu akawa hamshukuru mumewe juu ya hilo. Allah hamwangalii kwa jicho la rahma mwanamke asiye na shukrani. Na ndiye wanawake, ndio jambo litakalosababisha wanawake wengi waende motoni, kwa sababu Mtume anasema nimekuoneni nyinyi wanawake ndio Wengi mtakaoingia motoni. Akaambiwa kwa nini ya Rasulullah? Akasema bikufri kunna, kwa sababu ya kufuru yenu. Wakasema alkufru billah, kumkufuru Allah. Akasema hapana, takfurna alashir, mnakanusha wema wa waume zenu. Mmoja wenu anapotendewa wema na mumewe halafu akakasirika, anamwambia mume, ma raaitu minka khairan qat, mimi sijawahi kuona khairi yoyote kwako tokea uliponioa, sijaonapo khairi yako. Hili jambo hili litasababisha wanawake wengi wengi wende motoni, iyadhan billahi min dhalik. Na katika hadithi ya Muadh ibn Jabal, hadithi ya Ibn Majah na Tirmidhi inayosimuliwa na Muadh, Mtume amesema la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-huri al-'ain la tu'dhihi qatalaki Allah fa innama huwa 'indaki dakhil yushiku an yufariqaki ilaina. Mwanamke yoyote hamuudhi mumewe duniani ila mke wa mwanamume huyo katika wanawake al-hurul ain wa peponi. Mke yule katika al-hurul ain aliye peponi, yule anamwambia huyu mwanamke wa duniani anayemuudhi mwanamume huyo, anamwambia usimuudhi, qatalaki la, Allah pambane na wewe. Kwa mwanamke wa peponi anamwapiza mwanamke duniani kwa sababu huyu ni mke huyu wa peponi, ila ni mke baada ya mtu huyu kuingia peponi, tena mke mzuri katika al-hurul ain. Anamlaani huyu mwanamke wa kiduniani anemuudhi mumewe, mume ambaye ndo atakuja kuwa mume wa huyo al-hurul ain. Anaambia usimuudhi huyu, qatalaki la, huyu kwako dakhil bwana, yuko muda mchache tu, ukaingia tu hapo muda mfupi, imekurubia mno kuachana na wewe kuja kwetu. Lakini lau kama mwanamke atamheshimu mume, ataishi naye vizuri, yeye ndo atakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuwa ni malkia mwenye nafasi zaidi na mume huyu katika, kwa sababu Suratu Ghafir imetueleza kwamba wale malaika waliobeba arshi ya Allah watamuomba Allah azza wa jalla, au huwa wanamuomba Allah azza wa jalla aikusanye familia ya waja wema peponi. Familia hizo zinaombewa dua na malaika waliobeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana kwamba malaika sisi wanatupenda. Allah anasema nini? Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, mpaka mwisho wa aya. Malaika waliobeba arshi na walio pembezoni mwa arshi wanamsabiha Allah. Hiyo ni aya 7. Aya 8 ilipoingia ikasema kwamba malaika hawa wanawaombea waumini msamaha na rahma, lakini pia wanasema rabbana wa adkhilhum jannati adnin, Mola wetu hawa waumini waliotubia wakarejea kwako waingize mashamba ya milele, allati wa'adtahum, ambao umewaahidi, mashamba ambayo umewaahidi kuwaingiza. Tena waingize hawa waumini wa man salaha min abaihim wa azwajihim, pamoja na baba zao wema na wanandoa wenzi wao. Kwa hiyo waingize hawa na wake zao peponi, wadhuriyatihim, na vizazi vyao na watoto wao. Ina maana kuna familia zitaenda kukusanywa janna pamoja kama zilivyokusanywa katika nyumba moja duniani. Allahu akbar, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum, innaka antal azizul hakim. Mola wetu wewe ndio mshindi mwenye hekima. Tunakuomba waumini hawa wakusanye na familia zao. Na aya zikaendelea kutaja dua za malaika, wao wako mbinguni huko wamebeba arshi na wengine pembezoni mwa arshi, lakini wanawaombea waumini. Kaiangalia aya 7 na 8 na 9 uone dua za malaika waliobeba arshi ya Allah katika suratu Ghafir. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha mazuri ya duniani ya upendo na maridhiano na kuchunga haki na kusameheana penye mushkila na kusaidiana katika imani na dini, maisha haya huwa ni ya janna duniani na janna nyingine inakuja akhira. Kuna watu wanaipata janna dunia kabla ya akhira, kwa sababu duniani wameishi kwa upendo, kwa furaha, kwa mashirikiano. Na hayo ndiyo mafunzo ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume anasema idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi faltatih, mume anapomwita mkewe kwa ajili ya haja yake mume, mke amuitike mumewe. Wa in kanat ala tanur, hata kama yuko juu ya tanuri anaoka mikate na kutengeneza mikate. Na zama za Mtume wanawake wakifanya kazi kama hizo kwenye matanuri wakitengeneza mikate. Kwa mazingira kama yale, akakatishwa kazi yake kwa ajili ya haja ya mume, atarajie malipo, amridhie, ende kwa uso mkunjufu na moyo takasifu, moyo wenye furaha, na kwa hilo anapata kheri na mahaba ya mume. Lakini zaidi ya mume kuna mahaba ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ya Bukhari na Muslim, Mtume anasema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tih, mume anapomwita mkewe katika firashi yake kisha mke asiitike, hakuja kitandani, fabata ghadbana alaiha, Mwanamume huyo akaupitisha usiku hali ya kuwa amemkasirikia mke, laanatha almalaikatu hatta tusbih, malaika wanamlaani mwanamke huyo mpaka asubuhi. Hiyo ni hadithi ya Imam Bukhari na Muslim, analaaniwa. Riwaya nyingine ya Bukhari na Muslim imekuja hivi: na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mkononi mwake, hakuna mwanamume atakayemwita mkewe katika firash akakataa mke, ila yule aliye mbinguni, anakusudia Allah, ila yule aliye mbinguni atamkasirikia mwanamke huyo mpaka mume atakapomridhia mkewe, mpaka moyo wa mume urejee. Na katika hadithi ambayo ameisahihisha Ibn Hibban, hadithi ya Ibn Abbas hiyo, Mtume amesema watu wa aina tatu sala zao hazivuki vichwa vyao hata shubiri moja. Wa kwanza ni yule ambaye kasalisha watu hali ya kuwa watu hawampendi awe imamu wao, na wa pili ni mwanamke ambaye usiku kakasirikiwa na mumewe, na mtu wa aina tatu ni yule ambaye kagombana na ndugu yake wakawa na ugomvi, wanapambana kwenye ugomvi. Hawa tafikwa na jambo hili la kwamba sala zao hazitapanda. Na imekuja hadithi ya Ibn Umar, nayo ni hadithun hasan. Mtume anasema watu aina mbili sala zao hazivuki vichwa vyao. Wa kwanza ni mtumwa aliyekimbia mabwana zake mpaka atakaporejea, na wa pili ni mwanamke aliyemwasi mumewe mpaka atakaporejea taa. Kwa hakika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa mafunzo katika Uislamu, na katika hayo watu watafanikiwa endapo watayatendea kazi. Kinyume cha hapo watakula hasara. Ndugu zangu, ikiwa hili ni baina mume na mke ambao hata hawakuzaliwa tumbo moja, itakuwaje wale ndugu wa baba na mama au wa baba au wa mama wakawa hawako kitu kimoja? Itakuwa ni upungufu kiasi gani katika dini na familia? Kwa hakika muumba wetu Subhanahu wa Ta'ala anapenda tuwe wamoja, tupendane, tushirikiane, tusameheane. Na Allah anapenda usafi wa nafsi, na Allah anapenda zaidi mja kusamehe anatendewa baya. Ndio alipotutajia kisa cha Yusuf, mwisho akasema katika visa vao hao kuna ibra. Ibra ni mazingatio, lakini asili ya neno ibra ni ubur, kuvuka. Kuvuka upande mmoja ukienda upande mwingine. Na kivukio nalo ni daraja, hilo linaitwa maabar, kivukio. Kama kwamba visa vya mitume ndio vimetengeneza daraja sisi kututoa huku tuliko tukafika mpaka pale walipofika mitume. Kisa cha Yusuf kimetengeneza daraja la kumtoa mtu upande huu akafika upande aliyo Yusuf, kwa maana ya kwamba kila ndugu aliyefanyiwa mabaya na ndugu zake amwangalie Yusuf alivyokuwa, ili achukue ibra hiyo na aitendee kazi katika uhai wake. Dunia tulionayo ndogo na akhira ni kubwa, na Mtume alayhi salatu wassalam anaonyesha fadhail na khairi za kuwa wamoja, kupendana, kutendeana mazuri, ili tufike mbele ya Allah azza wa jalla tukiwa salama na khairi, tumepata salama na khairi. Na katika hayo umri unaongezwa baraka, na riziki inatanuliwa, na furaha inapatikana duniani, na kubwa zaidi ni maisha mazuri ya akhira. Na Muislamu ana asili njema katika moyo wake, ana asili ya wema, akiuchanganya na wema huu na kheri tuliyoitaja, kwa hakika kheri zinakuwa kubwa zaidi. Tunamuomba Allah azza wa jalla atukusanye na familia zetu katika Al-Firdaus al-A'la, na atupe upendo na aondoe madonge, tupe furaha na atujalie tu katika wale ambao yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.